Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula amewataka wanasiasa kutoingilia mchakato wa uanzishwaji wa mabaraza ya ardhi nchini kwa kuwa mabaraza hayo ni vyombo vya kisheria ambavyo vinatakiwa kuwa huru. Mabula amesema endapo wanasiasa wataingilia mchakato huo, mabaraza hayo hayatafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria. Pendo Makembe anatutaarifu zaidi kutoka huko.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula akizungumza na watumishi wa idara ya ardhi na kamati ya ulinzi na usalama katika halmashauri ya Serengeti mkoani Mara. Katika kikao hiki, Naibu Waziri Mabula amewataka wanasiasa kuacha tabia ya kuingilia mchakato wa uundwaji mabaraza ya usuluhishi ya ardhi na kusema kufanya hivyo ni kuingiza maslahi binafsi.
Mabaraza yao yako kiusuluhishi zaidi, sio kwamba yanakwenda pale kwa ajili ya uamuzi wa kesi, ni usuluhishi zaidi. Kwa mfano, kuwa kwenye mgogoro wa ardhi, wanajua kama mila yao inasemaje, basi baadhi yao wajue mila inasema nini. Kwa hiyo hata katika kutatua migogoro wanatambua. Usipeleke mtu kwa interest ya mtu, hamtapunguza kesi bali mtaongeza kesi au migogoro mingi.
Naibu Waziri Mabula pia amewataka watumishi wa idara hiyo kuhamasisha makusanyo ya maduhuli ya serikali hasa pango la ardhi.
Katika eneo hili ambalo mmekwisha wapimia watu kwenye urasimishaji, hakikisheni mnawamilikisha kwa kuwapa haki zao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Serengeti Juma Hamsini amesema halmashauri hiyo imekumbwa na migogoro ya ardhi ambayo chanzo chake ni afisa ardhi wa halmashauri hiyo, huku akieleza hatua stahiki zilizochukuliwa dhidi ya afisa huyo.
Kiutaratibu tumefuata kiutaratibu, tumempa maelezo ajieleze, amejieleza, tukasema hatujaridhika, tumemsimamisha kazi, tumeunda tume. Hiyo tume inafanya kazi, ikimaliza ripoti yake nitaletewa mimi.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula anaendelea na ziara yake katika halmashauri mbalimbali mkoani Mara akifuatilia utekelezaji wa maagizo juu ya kuhamasisha makusanyo ya maduhuli ya serikali hasa pango la ardhi. Pendo Mwakyembe, TBC Mara.
Serikali imesema itaendelea kuboresha upatikanaji wa nishati ya umeme katika magereza, hasa kuimarisha ulinzi na kukuza ukuaji wa viwanda katika baadhi ya magereza yanayojishughulisha na shughuli za uzalishaji. Haya yamesemwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani baada ya kuwasha umeme katika gereza la Butundwe lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita. Nazareth Ndekia alikuwepo wakati wa hafla hiyo ya kuwashwa kwa umeme huo.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Hamisi Misigiro ameridhishwa na utekelezaji wa ujenzi wa majengo 6 ya kituo hicho kwa kutumia akaunti ya dharura.
Majengo yote yako vizuri, tumekagua, wamejenga katika umahiri mkubwa, lakini pia ratio ya simenti tumeona kwamba iko vizuri, lakini pia tumeangalia mpaka tofali ziko vizuri. Watu wale wanajenga kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu serikali sasa inasimamia vizuri na inatoa pesa na inafuatilia pesa yake na pesa yake kwamba inafanya kazi vizuri.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Katumba wameeleza furaha yao kutokana na mradi huu wa kituo cha afya.
Kwa niaba ya kina mama wa kata ya Katumba, naomba niishukuru serikali kwa ajili ya huu mradi waliotuletea, kwa sababu mwanzo kabla hajaja majengo, kwa mfano hii theater, wazazi walikuwa kama ni mtu anatakiwa kufanyia operation analazimika kwenda mjini.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Timu ya makatibu wakuu wa Wizara Mtambuka 8 wameshauri chanzo cha maji cha mto Ruaha kilichopo katika kijiji cha Kikondo wilayani Makete mkoani Njombe kinachopeleka maji mto Rufiji unatarajiwa kujengwa mradi mkubwa wa kufua umeme kihifadhiwe vizuri ili kiendelee kutiririsha maji ya kutosha. Akizungumza na TBC, katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambaye ndiye mwenyekiti wa timu hiyo Dorothy Mwanyika amesema wataalamu wanapaswa kutoa mapendekezo juu ya namna bora ya kutunzwa kwa chanzo hicho.
Hichi chanzo kikiharibiwa inamaanisha kwamba kwanza mto Ruaha hautapata maji yake inavyostahili, lakini utaathiri pia hata maisha ya wananchi wa bonde la Usangu ambao kilimo chao cha umwagiliaji kinategemea mto Ruaha ambao chanzo chake ni hiki.
Dorothy pia amesema timu hiyo imebaini kuwa hakuna mgogoro wa mpaka kati ya hifadhi ya Kitulo na kijiji cha Kikondo.
Cha Kikondo hakijahifadhi, hakijasajiliwa ndani ya hifadhi ya Ruaha.
Sababu swala jingine tunaangalia kama kuna watu wamekaa ndani ya hifadhi kwa muda mrefu sana, tunakuja kuangalia nini cha kufanya. Lakini hapa tulivyoona kwenye hifadhi hakuna watu wanaishi huko, si ndio?
Waziri wa Viwanda na Biashara Joseph Kakunda amewataka wamiliki wa viwanda nchini kuzingatia utaratibu unaowataka kuwa na mahusiano mazuri na wananchi wa maeneo ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kutoa kipaumbele cha ajira kwa wenyeji wa maeneo hayo kwa 30%. Waziri Kakunda ametoa agizo hilo mkoani Arusha alipotembelea kiwanda cha mbegu cha Rijki Zuan kilichopo jijini Arusha pamoja na kiwanda cha nyama kinachojengwa wilayani Longido mkoani humo. Taarifa kamili na Sechelela Kongola.
Waziri wa Viwanda na Biashara ambaye ametembelea kiwanda cha mbegu kilichopo jijini Arusha na kuona namna kinavyozalisha pamoja na changamoto zinazowakabili wafanyakazi.
Tunauza mbegu, tuna private company, lakini pia ni transfer ya technology ya growing crops ni kwa Rais ni kitu muhimu sana.
Tuna watu wanakwenda kwenye wakulima wetu wanawashauri kuhusu mbinu za kilimo, aina ya mbegu, lakini namna ya kujenga hizi greenhouse.
Na kisha Waziri Kakunda akatembelea ujenzi wa kiwanda cha kusindika mazao ya mifugo hususan nyama kinachojengwa wilayani Longido, ambapo viongozi wa kiwanda hicho wamebainisha matarajio yao ya kwanza uzalishaji mapema mwezi Oktoba mwaka huu.
Tunajaribu kuajiri wafanyakazi karibia 100 na tunajaribu kuwa na sheep 2000 kao kama 500 kwa siku tutakuwa na chinja.
Akizungumzia maendeleo ya ujenzi wa viwanda, Waziri wa Viwanda na Biashara Joseph Kakunda amesema kwa sasa hali inaridhisha, huku akiwataka wakazi wa wilaya hiyo kujiweka tayari kukitumia kiwanda kinachojengwa wilayani mwao.
Ninachoomba wana Longido wawe tayari kushiriki katika uendeshaji wa viwanda hivi.
Waziri Kakunda akawaagiza wamiliki wa viwanda nchini kuzingatia taratibu zinazotaka kuchangia shughuli za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuwa na mahusiano mazuri na jamii, huku akisisitiza michango hiyo ipitie halmashauri kwa utekelezaji.
Sio kwa mapenzi yenu, ni lazima angalau 30% ya ajira zitoke kwenye eneo husika. La pili ambalo napenda kuambia wenye viwanda wote, sio huyu bwana Shabiri peke yake, jitahidini muwe na mahusiano mema na majirani zenu, majirani zenu wananchi, majirani zenu serikali za vijiji, majirani zenu serikali za kata, majirani zenu halmashauri, majirani zenu wilaya.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naibu Waziri wa
Taarifa yake, mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel akamwomba Waziri Kalemani kuboreshwa kwa nishati hiyo, hasa wakati huu ambapo kuna mwekezaji anayejishughulisha na uchenjuaji wa dhahabu mkoani humo.
Nataka kuja kuweka refinery. Nilitambulishwa na waziri wa madini nimpokee. Kwa hiyo amekubali ataleta refinery yenye kuweza kuchakata kupurify dhahabu kilo 500 kwa saa moja.
Baada ya taarifa hiyo, Dr. Kalemani akatembelea kijiji cha Luhuha na Lwezera wilayani Geita, ambapo baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wameshukuru kutokana na upatikanaji wa umeme kwa kuwa baadhi ya walimu wanaohamishiwa katika kijiji cha Luhuha wamekuwa wakiondoka kutokana na ukosefu wa umeme.
Ambao walikuwa wengi wakipangiwa kazi maeneo haya kama maeneo ya magereza au walimu katika maeneo haya, walikuwa wengine wanakuwa na morali ya chini sana kuja katika mazingira haya kwa maana ya kwamba hayana umeme.
Wakija wakiangalia mazingira hayawafai, wanaona kukimbilia mjini.
Na hapa Dr. Kalemani anawasili katika gereza la Butundwe na kupokea taarifa kutoka kwa mkuu wa gereza hilo Bernard Baloga.
Kutokana na kupata huduma hii ya nishati ya umeme, ulinzi na usalama gerezani utaimarishwa. Matumizi ya kompyuta itakayorahisisha kazi badala ya typing machine, kuboresha vipimo kwa maabara ya zahanati, umeme kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kadhalika.
Kwa upande wake, Dr. Kalemani akalihakikishia jeshi la magereza nchini kushirikiana nao kuboresha upatikanaji wa umeme katika magereza.
Muendelee kutoa ushirikiano kwa wataalamu wetu, kwa sababu ameniambia kuna mashamba, hili ni gereza la kilimo, na si ajabu mtaanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo unayolima. Sisi tuko tayari kama serikali kuendelea kuwaunga mkono, kuwaletea vifaa na mashine zinazohitajika Ili kudumisha viwanda vyenu.
Mradi wa wakala wa umeme vijijini REA awamu ya tatu ulizinduliwa mwaka 2016 ambapo unatarajia kukamilika mwaka huu.
Asante sana, alikuwa ni Nazareth Ndekia kutoka kule mkoani Geita. Wakazi wa kijiji cha Mbonde, halmashauri ya wilaya ya Liwale mkoani Lindi wameondokana na adha ya kufuata huduma za afya mbali na kijiji chao baada ya serikali kupitia mfuko wa maendeleo jamii TASAF kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo kupitia mpango wa kunusuru kaya masikini. Martina Ngulumbi anaripoti kutoka kule Lindi.
Wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Mkuchika ameanza ziara ya kikazi mkoani Lindi kwa kutembelea kijiji cha Mbonde, halmashauri ya wilaya ya Liwale, kuona utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa zahanati iliyojengwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Wakizungumza mbele ya waziri huyo, wakazi wa kijiji hicho wamesema kukamilika kwa ujenzi wa zahanati katika kijiji chao umekuwa mkombozi kwa kuwaondolea adha ya kutembea umbali mrefu, huku wakielezea namna fedha za TASAF zilivyowaletea maendeleo.
Tokea nimeanza kupokea TASAF, maisha yangu mazuri, nimenunua bati 24, nimejenga kisima, nasomesha mtoto, fedha zingine naendeleza shambani.
Kuanzia ya kupokea TASAF mwaka 2014 kwa kiwango cha shilingi 25. Nimekwenda mara kikapanda kikafika 40, nimekwenda mara kikashuka, lakini hata hivyo nikajitahidi kwa miezi 6 kuitunza, nikampata mbuzi wa shilingi 110,000.
Mwanzo kabla sijapata pesa nilikuwa ngumu. Saizi baada ya kupata pesa nikapeleka shambani, nikalima shamba la korosho, nikapulizia, nikapata manufaa.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Mkuchika amewataka wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini kutumia fedha wanayoipata kwa malengo yaliyokusudiwa na serikali ili waweze kujiletea maendeleo.
Katika awamu inayokuja TASAF, tutapenda sana wale walio na nguvu watumie nguvu zao na wao kuchangia TASAF kwa kufanya kazi.
Baada ya kuzungumza na wakazi hao, Waziri Mkuchika aliwatembelea walengwa na kuona maendeleo yao ambayo wamekuwa wakiyafanya mara baada ya kupokea fedha kutoka TASAF. Martina Ngulumbi, TBC, Liwale, Lindi.
Na habari hiyo kutoka kule Lindi ya Martina Ngulumbi ndio inahitimisha habari mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kuwa nasi. Saa 7 kamili tutakuletea dira ya mchana.